Halo, natumai hamjambo. Ushauri kwa kina mama wajawazito. Ukiwa mjamzito, kuna vitu muhimu unapaswa kujiepusha navyo. Mume wako akiwa anatumia sigara ama wewe ukiwa mtumiaji sigara, hichi kipindi cha ujauzito ni kipindi cha kuacha kutumia sigara ukiwa wewe mama ni mtumiaji sigara. Na ikiwa mume wako anatumia sigara, ni vema wakati wa kuvuta sigara avute mbali nawe, nawe pia jitenge kipindi akiwa anavuta sigara. Na pia ikiwa wewe mama ni mtumiaji pombe, kwa mfano alcohol, pia kipindi hichi ni kipindi cha kuacha kutumia alcohol kwa ajili huyu mtoto anahitaji kukua salama. Kwani unapotumia vitu ambavyo vinaweza kwenda kumletea mtoto huyu shida, moja kwa moja unaweza ukapelekea kitu ambacho kinaitwa DNA mutation. DNA mutation inavyotokea mara moja inakwenda kuharibu ile hali ya ukuaji wa mtoto pale mwanzoni kwenye hatua ya embryo. Katika hatua ya embryo, huyu mtoto mpaka anakuja kwenda kwenye hatua ya kuwa ni fetus na kwenda kuwa kiumbe kamili, yani fetus, na kukua. Huyu mtoto pale mwanzo alipotengenezeka, yani katika mfumo wa kigenetics, mfumo wa kinucleus baina ya sperm cells na egg cells, huenda pale mwanzo kulitokea mutation kwa ajili ya moshi wa sigara ama pombe, alcohol ama kitu chochote ambacho ulikivuta kwa njia ya hewa ambacho ni chemicals. Inapoingia mara moja katika mfumo wako wa kicells inakwenda kuharibu DNA ambayo ni wasema ni blueprint of the cells. Sasa ikiwa ni hivi, unapoamua kuchukua ujauzito ni lazima uwe makini sana kwa vitu ambavyo vinaweza vikachochea mtoto akazaliwa na hizo wanasema neural tube defects ama birth defects. Tunaona kwamba kuna baadhi ya watoto huzaliwa na kukua wakiwa na vibiongo. Si kwamba labda wazee wao labda ni walikuwa ni wavuta sigara, hapana. Labda kwa ajili either ni genetics ama either ni chemical exposure ambazo wao wanazivuta ama kunywa bila kujua. Pili, pia na shauri mwanamke akiwa katika hali ya ujauzito asikose kutumia folic acid, kwani folic acid ni nzuri, pia inazuia mtoto asizaliwe na hizi neural tube defects ama birth defects, yani kasoro za kuzaliwa. Sawa. La tatu, pia nashauri mwanamke awe anatumia mara kwa mara tende. Tende ni nzuri, tende inasaidia kumwezesha mwanamke wakati wa kujifungua aje kujifungua kirahisi. Pia ni lishe iliyokuwa bora sana. Lakini pia nakushauri usitumie tende kabla hujapata ushauri wa daktari wako. Labda wewe ni mgonjwa, una shida labda ya kisukari au una shida yoyote ambayo labda ni allergy na tende. Kwa hiyo kwanza kabla ya kutumia muone daktari wako. Mwisho kabisa nawasihi sana, kipindi cha ujauzito ni kipindi kimoja kikubwa sana na ni kipindi maalum cha kumleta kiumbe mpya. Kwa hiyo mzazi anatakiwa, mzazi na wazazi, yani mke na mume, ni jukumu lao kujua kwamba huyu mtoto ataishi vipi kwenye tumbo na vipi atazaliwa, na kuzaliwa kwake kuanze mazingira mazuri ya kuandaliwa ili aje kuzaliwa akiwa ni salama zaidi. Hivi ni vitu muhimu sana kwa maisha ya kiumbe anayekuja.